Mchezo huu Young Africans utacheza na MC Alger kutoka Algeria. Taarifa ya kwanza ambayo ningependa kuwajuza ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans ni taarifa kuhusiana na klabu yetu, timu yetu. Wote ni mashuhuda, kikosi chetu cha Young Africans jana kiliwasili Dar es Salaam, Tanzania, baada ya safari ndefu kutoka Mauritania, na alhamdulillah tumewasili salama tukiwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yale mambo makubwa mawili ambayo tulimuomba yote ametupatia. Jambo la kwanza tulimuomba safari nzuri ya kwenda na kurudi. Mauritania ni mbali kwa jiografia ambayo tuko nayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tulimuomba atupe safari nzuri yenye usalama, na alhamdulillah tumesafiri vizuri, tumerudi salama. Hilo lilikuwa jambo la kwanza la msingi. Jambo la pili lilikuwa ni matokeo mazuri, na hilo pia Mwenyezi Mungu ametujalia. Baada ya safari hiyo ndefu, tulikwenda Mauritania tukapambana, tukapata ushindi wa goli 1-0, tukapata pointi 3. Kwa hiyo timu tayari imerejea na yale ya msingi ambayo tuliyafuata Mauritania tumeyapata. Timu baada ya kurejea siku ya jana, tulikuwa na muda wa kutosha wa kupumzika pale Ethiopia, na muda huo tuliutumia pia kwenye recovery ya wachezaji. Hivyo leo programu ya mazoezi ya kikosi chetu itaendelea. Leo wachezaji hakuna kupoa, hakuna kulala, hakuna kuchoka. Leo kikosi kitaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa Jumamosi dhidi ya MC Alger. Kesho siku ya Alhamis, kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa, kikosi chetu cha Young Africans kitafanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo nitumie fursa hii kuwaalika pia ndugu zangu waandishi wa habari kuja siku ya kesho pale Benjamin Mkapa. Tutakuwa na dakika 15 za kuweza kukava story hiyo, na wanachama na mashabiki wa Young Africans pia ambao mtakuwa mnahitaji tiketi zitapatikana pale nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hivyo na nyie mnakaribishwa kwa wingi kuja kuipokea timu yenu ikiingia kwenye mazoezi. Na ndio Ulaya, moment kubwa kama hizi ikiwa zinakaribia, mashabiki huwa wana play part yao kwenye kila moment kuelekea huu mchezo. Jana mlipokwenda kuipokea timu airport ilikuwa safi pale, kuna ujumbe mliwapa wachezaji, na kesho mkija pia kuwapokea wanapokuja kwenye mazoezi, utakuwa ni message nyingine nzuri mnaipeleka kwa wachezaji, na wao wataanza kuhisi kwenye vifua vyao kweli kuna moment kubwa ya kuielekea siku ya Jumamosi kwenye mechi dhidi ya MC Alger. Kuhusu majeraha kwenye kikosi chetu, wachezaji wote ambao tulisafiri nao kwenda nao Algeria, alhamdulillah wote wako fit na wamerejea wakiwa salama hapa Dar es Salaam, Tanzania. Wachezaji ambao walikuwa na injury ambao tuliwaacha hapa, nichukue fursa hii kuwapa taarifa mchezaji wetu Kouassi Attohoula Yao, yeye amefanyiwa operation mbili ya goti na operation ya ankle. Hivyo mchezaji Kouassi Attohoula Yao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kitakachocheza mchezo wa siku ya Jumamosi, na kwa mujibu ya taarifa ya daktari, Kouassi Attohoula Yao atakuwa nje ya uwanja kwa wiki zitakazoanzia 4 na kuendelea. Tupa minimum ya wiki 4, maximum ya wiki 6. Ndio kipindi ambacho Young Africans tutamkosa mchezaji Kouassi Attohoula Yao kwa mujibu wa taarifa ambayo madaktari wa klabu yetu wametupatia. Mchezaji Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunatazamia kuwa naye kwenye sehemu ya mazoezi ya kikosi chetu, na kama mwalimu ataona fitness yake imefika pale ambapo anaweza kumechi na wenzake kwenda kwenye mchezo mkubwa, basi atapewa nafasi. Lakini kwa taarifa yake ya majeraha, Maxi Mpia Nzengeli anaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hiyo ni taarifa kamili ya timu yetu kwenye upande wa ratiba ya mazoezi na ratiba ya majeraha. Taarifa ya pili ni kuhusu sasa wageni wetu MC Alger.
Kama klabu, kwa mujibu wa kanuni ambazo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika huwa zinazielekeza klabu kufanya, hasa unapokuwa mwenyeji wa mchezo, ni kuhakikisha unapata taarifa ya mgeni wako, anawasili lini, anawasili saa ngapi, ili yale ambayo kanuni na kuelekeza kuyafanya kama timu mwenyeji uweze kuyatekeleza kwa 100%. Taarifa ambayo tulikuwa nayo na jana tuliwajuza ndugu zetu waandishi wa habari, wale mabwana tulitarajia wangeingia nchini alfajiri ya kuamkia leo, lakini mpaka nazungumza na nyie hatujawaona. Hatujawaona. Maana yake sasa sisi kama klabu ya Young Africans hatuna tena hilo jukumu, kwa sababu taarifa official ambayo tuliokuwa nayo tumeitekeleza na tumewasubiri, hawajatokea. Wanazungumza hapa na mtendaji mkuu akanidokeza kwamba kwa sababu sisi ni club na ni waungwana, tumefanya mawasiliano na ubalozi wa Algeria hapa nchini Tanzania, tumepata taarifa nyingine ya kuwasili kwao. Sasa kwa sababu ni taarifa ya kwao, na sisi tusingependa taarifa hizo tuweze kuzishare public. Sisi cha muhimu wanatakiwa wafike Dar es Salaam, tunawaombea Mwenyezi Mungu safari yao iwe nzuri, wafike salama, kwa sababu umma wa Tanzania, Afrika kwa ujumla inachosubiri sio taarifa ya wao kuwasili. Wanachosubiri watu ni Jumamosi ifike, mechi ipigwe, ndio tunachosubiri hicho. Kwa hiyo kama kuna taarifa nyingine mtaipata kuhusu kuwasili kwao, basi ndugu zangu waandishi wa habari, tutajuzana pembeni pembeni huko, kama tutapata taarifa, na nyie mkiipata basi muende mkawapokee. Lakini sisi kama club, taarifa rasmi ambayo tulifanya mawasiliano ndio hiyo ambayo nimewapa, na timu yetu ya kuwapokea ilikuwa airport, lakini wakala nyoya, hatukuwaona. Kwa hiyo taarifa ziara zikija za kuwasili kwao, watapokelewa. Cha muhimu Jumamosi ifike na mechi ichezwe. Hiyo ni taarifa kwa wale ambao mlikuwa mkinitumia message usiku wa jana au alfajiri ya kuamkia leo, bwana mwenyekiti, tumekuja hapa airport hatuwaoni Waarabu wako wapi na nini. Tumefanya mawasiliano na ubalozi na hiyo ndio taarifa ambayo walitupa kwamba wao watajua muda ambao watawasili MC Alger. Kwa hilo pia halituhusu, linalotuhusu ni siku ya mchezo. As long as sisi tumetekeleza kile ambacho kanuni ilikuwa inaelekeza kwenye mawasiliano rasmi, basi tunasubiri Jumamosi ifike, mbungi ikapige Benjamin Mkapa. Taarifa ya tatu ni kuhusu sasa hamasa ya mchezo wenyewe. Kuliendea hili, nianze kwa kuwapa pongezi sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Tiketi nyingi zimekwisha kabla hata mkutano huu wa waandishi wa habari haujafanyika,